Ngoja niwaambie ukweli, kilichotutoa Mbweni, uwanja wa Mbweni, kutuleta KMC ni ushirikina tu na kujaribu kumzuia Yanga asiwe bingwa, kwa sababu timu yangu kipindi nataka ubingwa tulikimbia uwanja wa KMC kwa sababu Yanga amekuja. Baada ya Yanga kutoka Azam kuja KMC, tulikimbia uwanja tukasema hatuwezi kukaa uwanja mmoja na Yanga. Haya, leo imekuwaje tena tunakaa kiwanja kimoja na Yanga? Tena sisi ndo tumewafuata Yanga. Ina maana ni dhahiri shairi tunaenda kuwaroga, tunaenda kuwazuia Yanga asiwe bingwa. Ni ngumu sana. Mi naomba niwashauri wananchi, mbinu ni ile ile, kumpelekea maji Diarra ya kunywa chupa ikiwa imetoboka, unamwaga maji. No way out, kwa sababu tayari tushagundua hatuna uwezo wa kupambana na Yanga ndani ya uwanja. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya ni kumfelisha. Lakini ngoja niwaambie, Young Africans ubingwa anajiandaa, hakurupuki. Kwa hiyo sidhani kumfuata pale KMC basi itakuwa ni miongoni mwa njia za kumzuia. Hapana, haiwezekani.
Wananchi, huu sio muda wa kukaa kinyonge, huu sio muda wa kukaa nyumbani, sio muda wa kuangalia mpira kwenye TV.
Taarifa zimetufikia.
Njoeni uwanjani, taarifa zimetufikia. Njoeni uwanjani tupambane nalo. Ubingwa wetu inabidi tuupambanie kweli kweli, wananchi. Hii mechi ya Coast sio mechi ndogo, wala sio ya kuichukulia poa. Hawa watu wametumwa kazi, kapteni, watu wametumwa kazi, kapteni.
Milioni 100. Yaani mmetushindwa nyinyi, mnaanza kuwatumia watu wanaopambana na sisi.
Na mimi nilijua hawa wataanza kuhangaika na hizi timu ndogo ndogo, watazilaghai na haya ndo yanaenda kutokea. Kapteni, huo ndo kweli.
Milioni 100. Milioni 100. Kwani msiwalipe wachezaji wenu?
Bwana kapteni, kapteni nisikilize. Kapteni, mama yangu nisikilize. Yaani leo nakuja na jambo la very serious kapteni.
Hatari. Hatari.
Yaani mpaka hii kazi nimeona nzito.
Kunja.
Kapteni, hawa Watanga ndugu zangu, sawa? Lakini kwa hiki kitu ambacho kimepanga kwenda kufanyika uwanja wa KMC ni kibaya kwa wananchi.
Umesikia?
Kibaya sana kwa wananchi. Wananchi, sisi tunahitaji ubingwa, sisi tunahitaji pointi, tunahitaji alama, lakini kuna watu wanaicheza mechi yetu, kuna watu wanahangaika na mechi yetu kutumia Coastal Union. Nisikilize mimi kapteni, zimewekwa milioni 100.
Aya!
Milioni 100 watu wameweka, milioni 100 zimewekwa. Sisi tunasikia, sisi tuna watu, sisi tuna mitandao. Milioni 100 wamewekewa vijana ili mradi kuizuia Yanga Afrika isipate alama leo.
Milioni 100. Lakini mimi nilisema Baraka, nilikwambia.
Mimi nakwambia jamani, kwenye hili mashabiki wa Young Africans, wanachama wa Young Africans, hii mechi ni ya muhimu, hii mechi ni ya msingi, hii mechi tunahitajika kweli kweli kuonekana pale viwanja vya KMC. Watu wamewekewa milioni 100. Hawa mabwana wamedhamiria kuja kutusimamisha leo, lakini inabidi leo tupambane, tuoneshe umoja wetu na ukubwa wetu Yanga Afrika. Hawa mabwana leo tutawakandamiza hivyo hivyo na milioni 100 zao wataishia kuzitamani. Wewe unapita wapi? Hujaona njia?
Ametumwa ni ndo wale wale. Milioni 100.
Vipi ndugu yangu, ndo nyinyi mmetumwa nyinyi na Coastal Union? Wewe umetumwa nini wewe na magongo yako ya ajabu ajabu? Hao sikuta ndo hao hao bwana hao.
Ndio. Milioni 100 wamewekewa. Licha hapo Baraka, mimi niliwaambia huyu msemaji wa Coast Diego kusema kwamba dakika 60 kabla hatujafunga Yanga tunatoa timu, kulikuwa kuna jambo.
Ndio. Kapteni, mimi nimekuelewa iko kitu kweli. Jana nilikuwa natafakari kwa nini kapteni unaongea hivyo, kwa nini?
Nilikwambia
Leo ndo nimejua.
milioni 100 wamewekewa.
Mia hela. Sasa bwana, sikilizeni, hizo milioni 100 zenu zitawatokeni puani. Na wananchi, usia wangu au ninalotamani ndugu zetu tulifanye ni kujaa kwa wingi uwanja wa KMC, sawa, kumpa hamasa mwalimu wetu mpya leo, lakini pia kuipa hamasa timu yetu, tukawe na hali ya kutisha uwanjani, ili mradi hawa mabwana milioni 100 iwatokee puani. Mimi nakwambia ni ukweli.
Na kitu kingine ambacho nawaambia, nilisema na ninarudia tena kusema, matawi yote ya Young Africans, matawi yenye nguvu na matawi mengine yote, hakikisheni mechi ya leo mnakuja kikatili, kijasusi. Tuliwaambia huyu mtu kutoka Mbweni kuja KMC hakuja hivi hivi, huyu kaja na vitu. Fitina unaiona KMC wamewekewa mzigo, wameshindwa kuula. Coast wanawekewa mzigo, wanataka waule. Sisi kila mechi kwetu dabi. Baka waambie.
Wananchi, wananchi, Huu sio muda wa kukaa kinyonge, huu sio muda wa kukaa nyumbani, sio muda wa kuangalia mpira kwenye TV.
Taarifa zimetufikia
Njoeni uwanjani, taarifa zimetufikia. Njoeni uwanjani tupambane nalo. Ubingwa wetu inabidi tuupambanie kweli kweli, wananchi. Hii mechi ya Coast sio mechi ndogo, wala sio ya kuichukulia poa. Hawa watu wametumwa kazi, kapteni, watu wametumwa kazi, kapteni.
milioni 100. Yaani mmetushindwa nyinyi, mnaanza kuwatumia watu wanaopambana na sisi.
Na mimi nilijua haya baada ya sisi kushindwa kuchukua alama kwetu, hawa wataanza kuhangaika na hizi timu ndogo ndogo, watazilaghai na haya ndio yanaenda kutokea. Kapteni, huo ndio ukweli.
Milioni 100, milioni 100. Kwani msiwalipe wachezaji wenu?
Hey, kama kawaida, au sio? Sisi kesho tunacheza game. Kesho tuna mechi yetu kesho. Na tumekuja KMC kwa kazi maalum, Operation Walker. Kama wewe mpangaji, yani unahisi sisi tunakukera. Kama unahisi sisi tumekuja tunakukera, nyumba sio yako. Hama. Sisi tumekuja. Na leo tutakuwepo kwenye mechi yenu. Na leo tutakuwepo. Sote mpangaji anacheza leo wenzetu. Leo tutakuwepo kwenye mechi yenu. Kama tunawakera, ameni nyinyi. Sisi ndo tumekuja na hatuhami, ndo tumefika. Kama inawauma, ameni. Chuma tunaenda site. Chuma tunaenda site, wana enjoy. Enjoy, niko Kibaha. Umeona hii? Hii Kibaha, narudia tena. Kama tunawakera sisi kuja KMC, ameni. Tunarudishia kodi yenu. Tunaongea na KMC, mmetoa shilingi ngapi tunawapa muame. Ameni. Sisi ndo tushakuja afu tunavimba afu mnasemaje? Yaani mnasemaje? Mguu kwa mguu, ngadu kwa ngadu, kazi mnayo msimu huu. Yaani hatumwachi mtu salama. Yaani muungana na Chobwedo. Kaniambiaje Chobwedo? Nishamalizana na Azam. Bado.